Wenzetu hawa wameamua sadaka yao iende kwa wahitaji. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi very sensitive, ni mwezi ambao watu kweli wapo kwenye ibada. Sio mwezi ambao unapaswa kuwa na maigizo wala sanaa hata kidogo. Mwezi ambao watu wapo kwenye ibada. Kwa na sisi tunaamini kwamba DP World Foundation imeamua kutoa sadaka hii ikiwa sio sehemu ya CSR. Imeamua kutoa sadaka katika fungu lake, kama ambavyo wakati utakapofika wa CSR itaendelea kutoa kadiri ambavyo mmepanga kwa mujibu wa taratibu zenu. Ni mwezi ambao Waislamu wapo kwenye maombi yao, lakini mwezi ambao wanaliombea taifa na kuombea pia viongozi wao na kuombea pia amani ya familia mbalimbali katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo msaada huu unapotolewa kwa wahitaji, naomba iwe ishara kwamba hawa wanaopewa sio tu wanapewa kwa sababu ni wahitaji, wanapewa kwa sababu wamesimama imara katika kuliombea taifa, lakini katika kuombea amani na utulivu wa familia zao. Familia zao zitakapokuwa na utulivu mkubwa, malezi ya kifamilia ndio msingi mkubwa wa maadili katika taifa. Kwa hiyo hiki ambacho DP World Foundation mmekuja kukifanya hapa, tumeambiwa ndugu zangu kwamba box moja linacheza kama shilingi 150,000 mpaka 200,000. Kwa maboksi 1000 kwa milioni, kwa 200,000 ni kama milioni 200. Kwa shilingi 150,000 ni kama milioni 150. Nimeambiwa pia kwamba maboksi haya yatakwenda 200 200 katika kila wilaya. Sasa katika tulala huko hapa, tumie nafasi hii wakuu wa wilaya wote wakashiriki kupokea hii zawadi ya wahitaji 200 200 kwenye wilaya zao, na wawakabidhi watu ambao wanaonekana kwa macho yao. Hata mimi leo wangekuja wote 200 hapa Ilala, maana yake ningepokea 200, halafu ningemkabidhi ndugu yangu Mpogolo, mkuu wa wilaya wa Ilala, naye awakabidhi sasa watu wake 200 katika wilaya ya Ilala. Kwa tunaamini kwamba hii 150 ambayo imebaki, ambayo hapa haipo, maana yake mkuu wa wilaya ashiriki kuwagawia hawa watu 150 ambao wamebaki, na hawa 50 kama ishara ya ufunguzi, lakini kwenye wilaya zingine zote washiriki pia. Mwisho, DP World Foundation ni matokeo ya uwekezaji ule ambao tulipiga makelele sana kwamba bandari yetu, bandari yetu, bandari yetu. Lakini miezi michache ijayo, mimi kama mkuu wa mkoa nitatoa taarifa ya mwenendo wa kiuwekezaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na tija yake kwa watumishi, na tija kwa wafanyabiashara, na tija kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Nitafanya hivyo ili msione kimya, ili muone muendelezo wa kile ama ile adhima ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuwe na wawekezaji wanaoweza kuongeza tija na nguvu ya bandari. Sasa mtoto wa wale anaitwa DP World Foundation, ambaye leo pia tupo nao hapa katika kuhakikisha kwamba tunatoa hii misaada kidogo ili iweze kutusaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna wajibu mkubwa wa kuiheshimisha imani ya Kiislamu. Na kama tuna wajibu mkubwa wa kuiheshimisha imani ya Kiislamu, tuna wajibu mkubwa sana wa kuheshimu viongozi wa Kiislamu, lakini tuna wajibu mkubwa sana wa kujenga mshikamano kati yetu viongozi, lakini kujenga mshikamano wa sisi waamini wa dini ya Kiislamu.
Mafundisho yote ambayo mmeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujitakasa kwenu mliko kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaamini itakuwa na mchango mkubwa wa kuliadilisha taifa la Tanzania, lakini na kulipeleka mbele taifa la Tanzania likiwa na mshikamano na umoja wa dhati. Nyinyi Waislamu mkiwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakristo walikuwa kwenye mwezi wa Kwaresima, na ambao tunaamini kabisa Mungu wao ni mmoja, lakini ni kama mito inayopeleka maji baharini. Ni kama mto Msimbazi unaopeleka maji baharini, na ni kama mto Rufiji unaopeleka maji baharini. Bahari ni kama Mungu, lakini ukiingia kwenye mito tunapata Mtume Muhammad, na ukiingia kwenye mto mwingine unampata Yesu Kristo. Wote hawa mwisho wao baba yao ni Mungu, na ndiye Mungu wetu sote kwa pamoja.
Kimsingi hawa wote ni walengwa ambao kwa kweli wapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao wenzetu wameona ni vyema na wao wakatoa sehemu ya chakula hiki kwa wahitaji ambao ndio hawa. Kwa hakika DP World wameguswa, ni jambo jema, tuwapigie makofi sana. Lakini pia tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali kuja kukabidhi jambo hili. Manake wengine wangesema hii haiwezekani. Lakini kwa sababu mkuu wa mkoa ana upendo na ninyi, kwa kweli ana upendo wa dhati kabisa wa moyo, na ndio maana amekuja kwa ajili ya kuwaona, lakini pia kugawa na kusema jambo lolote juu ya kitu kizuri hiki ambacho wenzetu wamekifanya.
DP World Dar es Salaam inafanya kazi pamoja na Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa mkataba wa uendeshaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Basi hawa wakfu wa DP World wanakwenda kutoa huduma za kibinadamu. Boksi hili lina vyakula kadhaa ambavyo uzito wake una takriban kati ya kilo 60 mpaka 70. Ndani mle kuna mifuko ya mfuko wa sukari, mchele, unga wa ngano, unga wa dengu, lakini mafuta ya kula, alafu tende, alafu na zile nyanya za kopo. Vyote kwa pamoja vina kati ya 180,000 mpaka 200,000 tuseme kila box. Na kwa Tanzania bara watagawa maboksi 1000. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam watagawa maboksi 1000 kwa mkoa wa Dar es Salaam tu. Kwa hivyo tulivyoongea na utawala wa mkoa wenye wilaya 5, kila wilaya itakuwa na maboksi 200 kwa sababu tuna wilaya 5 za Dar es Salaam. Kwa kushirikiana na taasisi ya TAOMA watakuwa wameshawapanga hawa wahitaji kwa ajili ya kupokea kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa pamoja na ofisi za tawala za wilaya hizi.
I wish to sincerely give thanks to our God Almighty for pleasing all of us to be here this morning and to make this event possible so that we can share a love to each other.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha shughuli hii kufanyika leo hii ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kuonyesha upendo na wananchi wawakilishi wa Tanzania.
Honorable Regional Commissioner, I wish to briefly explain that DP World Foundation is a philanthropic arm of a DP World, which is a leading enabler of global trade and end-to-end logistics supply chain. DP World Foundation focuses on supporting communities in the areas where DP World operates by providing education, healthcare, and other social initiatives to empower individuals and promote sustainable development.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuitambulisha hii wakfu wa DP World ni moja ya kampuni au shirika lililo chini ya mwamvuli wa DP World ambao wao wamejikita kwenye kutoa huduma za kibinadamu kama elimu, afya, maendeleo ya jamii, wanawake na watoto kwenye nchi ambazo DP World inafanya kazi.
Honorable Regional Commissioner, DP World Foundation aims to make positive impact on the communities it serves by investing in education, skills development, healthcare, and other social programs. Through its initiatives, DP World Foundation works to improve the quality of life of individuals and contribute to the long-term well-being of communities around the world. This is also confirmed with the corporate social responsibility of investors to host countries.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DP World au wakfu wa DP World unajishughulisha au umejikita kwenye shughuli alizosema awali za kuendeleza elimu, afya, lakini na huduma za kijamii kwenye zile nchi ambazo serikali nayo inafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kushirikiana nao wanaweza kutoa mchango wao kwa ajili ya maisha bora ya wananchi wa nchi zao.